Yes, inakuwaje kama kaa, karibu sana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, weza press subscribe and then turn on notification. Call me BM36 Young Barest au kipenda unaweza kuniita Bonnie. E bana, karibu sana. By the way, pia leo na story kwake Harmonize. Guys, hayupo tulikuwa tunafahamu kwamba Harmonize wiki chache tu zimepita tulipata some stories kubwa sana kuhusiana na yeye pamoja na mpenzi wake Posh Queen kuweza kuachana. Yes, that's real man. Waliweza kuachana na sasa hivi Harmonize amesha move on kwa Posh Queen na Posh Queen sasa hivi ana mtu wake mwingine. Yeah, that's true man. So sababu ambayo ilipelekea wao kuachana ni Harmonize mara nyingi alikuwa akipigiwa video call, Harmonize anampigia video call sana Kajala ambaye alikuwa ni ex wake wa zamani. So Posh Queen alikuwa hapendi sana hivyo vitu, alikuwa na wivu sana, sijui unanielewa vizuri. So inaonekana Harmonize kama tayari kasharudi bana kwenye penzi na Kajala, maana juzi kwenye show akawa ameonyesha kama kitu fulani hivi kwa Kajala, yani kamtumia ujumbe Kajala. Anyway, sio kesi, tunazungumzia kuhusiana na Shilole. Sasa Shilole ameona Harmonize anateseka sana mapenzi, so akamwambia Harmonize, bana, mimi nataka tutoe hit song kutokana na mapenzi yako ambayo yanakutesa, kabla hujachagua pini nyingine, nikimaanisha kabla hajachagua pisi nyingine, si ndivyo eh? That's true man. So kupitia mtandao wake wa Instagram au akaunti yake ya Instagram ya Shilole, msanii wa Bongo Flava, ameandika hivi kumwomba Harmonize. Ameandika, hiki kipindi upo kwenye stress za mapenzi ndo huwa unatoa ma hit song balaa. Sasa naomba tutoe goma letu kabisa mapema kabla hujapata penzi jipya. Akamtag Harmonize TZ. Akaandika goma liitwe Wahanga wa Mapenzi, akaweka emoji ya kucheka, akaweka hivi yani kuisha. So Harmonize kwenye upande wa comment akamjibu akasema hahaha, yani anacheka, umenineta, umenioneta, njoo kesho kuna matatu nimerekodi jana, moja linakufa. Shilole back Konde Gang chama lenu, hilo goma ni kwa ajili yenu, wengine wote mboga zenu, ila mama yenu kudadeki. Hiyo ni vesi ambayo ipo katika hilo ngoma kudadadadeki. So guys, get busy man. Harmonize anakuja na ngoma jipya baada ya kuachika na mpenzi wake Posh Queen. Ah, ni noma kweli, ni noma kweli kweli. So guys, get busy man. Harmonize anakuja na ngoma mziki wake, ngoma lake jipya. So tunasubiri itakuwa ni ngoma gani? Guys, get busy man. Call me BM36, unaweza kuniita Bonnie. Itakuwa imekaa unyade tena zaidi ya unyadex sana sana. Usiache kusubscribe.